Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile siasa zilivyo humu nchini, kisha baadaye ni itakuwa nachanganua moja kwa moja. Vile unatazama hewani ni picha ambayo inaonyesha kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na gavana wa kaunti ya Kilifi. Tunafahamishwa ya kwamba Raila Odinga amekutana na aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta kule Kilifi. Kabla niendelee kukufahamisha mengi, nashukuru wale ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, muzidi kufunguliwa milango ya mibaraka kila wakati. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama, naomba tu tupe a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na ikiwa wewe ni mgeni katika channel yetu ya Omokenya TV, naomba pia ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Tena kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda, naomba tu kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Asante kwa kutii ombi langu, zidi kubarikiwa. Karibu tuendelee zaidi. Raila Odinga siku ya Jumapili alikuwa katika kaunti ya Mombasa, na siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu alikuwa katika kaunti ya Kilifi, huku akiendelea kukusanya maoni vile atatangaza mustakabali wake wa kisiasa. Lakini kuna picha ambazo tumeziona na ni kama kulikuwa na secret meeting katika hoteli moja kati ya kiongozi huyo Raila Odinga na aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta. Unapoangalia shati Raila Odinga aliyoivaa na ile ambayo alitumia kuzungumzia wanahabari siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 3, hiyo shati ndiyo hiyo hiyo. Kwa hivyo tunaweza kuthibitisha kwamba waliweza kukutana, ingawa hatujaona katika mitandao yao ya kijamii wakiandika kwamba wamekutana, lakini mnaona hiyo ni CCTV ambayo imeweza kuchukua hiyo, na tukaona ni bora tuweze kuchanganua kwa nini walikutana kisiri. I want now to put this into perspective, kwa sababu Raila Odinga ametangaza kwamba akimaliza kukusanya maoni kutoka wanachama wa ODM, kutoka kwa Wakenya, atatangaza mustakabali wake wa kisiasa. Kwa hivyo kukutana kwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kunamaanisha nini? Number one, tangazo la Raila Odinga ambalo anatarajiwa kulitangaza wakati wowote hivi karibuni, kutakuwa makubaliano kati ya yeye mwenyewe na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, kumaanisha viongozi hawa wawili, wanasiasa hawa wawili wanaendelea kushirikiana, wanaendelea kufanya kazi pamoja licha ya kuonekana kuingia katika serikali ya sasa, maana wao ndio walikuwa wanapinga William Ruto katika uchaguzi uliopita na Raila Odinga akachukua nambari ya pili. Kumaanisha ikiwa tangazo ambalo Raila Odinga anaenda kulitoa, ikiwa atatangaza kwamba vile nimekusanya maoni tutaingia katika serikali ya Rais William Ruto, inamaanisha mkono wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta atakuwa ndani. Ikiwa atatangaza kwamba nimekusanya maoni na hatuingii kwa serikali, licha ya baadhi ya wana ODM kumkataza hivyo hivyo, kumaanisha akikataa kuingia serikalini tunaweza sema wako pamoja na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Na tuliona hata aliyekuwa mwenyekiti David Murathe katika chama cha Jubilee, ingawa aliweza kujiuzulu hivi karibuni, alikuwa na Uhuru Kenyatta katika Mkutano huo ambao uliweza kufanywa kisiri katika hoteli moja kule kaunti ya Kilifi. So kukutana kwa Uhuru Kenyatta, option 2 ama number 2, viongozi hawa wanaweza amua kuidhinisha mwanasiasa tofauti kando na rais wa sasa katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kwa nini nasema hivyo? Unapotazama, ndio Raila ako na wafuasi wake, Uhuru ako na wafuasi wake, Rigathi Gachagua ako na wafuasi wake. Muungano ambao unaendelea kuundwa, huenda kuna mtu fulani ambaye anaenda kuungwa mkono. Kwa sababu gani? Raila Odinga yeye mwenyewe aliweza kukiri siku ya Jumatatu kwamba anaenda kukutana na mrengo wa upinzani, na mrengo wa upinzani unaongozwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni wa Jubilee. Kumaanisha viongozi hawa wawili huenda washirikiane, Raila Odinga asiwanie kiti cha urais 2027, lakini waunge mkono mtu kutoka eneo ama mrengo wa upinzani. Tusikize Raila Odinga vile aliweza kutangaza kwamba anaenda kukutana na mrengo wa upinzani.
Lakini kwa jumla waliniambia mimi ati wanipatie ruhusa niendelee mbele, wakanipatia mimi kibali ili niweze kuzungumza na watu wengine, sio tu upande ile ingine ya serikali, hata wenzetu wengine ambao wako kwenye upinzani kama Azimio.
Politics is all about interest. Ni makubaliano tu, ni kipi ambacho nitapata hapa na pale. Kumaanisha huenda hawa viongozi wazidi kushirikiana kuhakikisha kwamba wameunga mtu fulani mkono kuwania kiti cha urais 2027. Na wakiungana huenda kuwe hatari, kwa sababu huenda wachukue uongozi, you never know. But nauliza swali kabla nitamatishe. Je, kulingana na wewe, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wanaweza kutoa ama kuibuka washindi katika uchaguzi wa mwaka 2027 ikiwa Raila atawania ama mtu yeyote yule ambaye wanaenda kuunga mkono wakiwa na mrengo wa upinzani? Utatuandikia katika sehemu ya maoni. Sisi ni kusubiri tuone ni kipi ambacho kitafanyika kisiasa. Na Raila Odinga anaendelea kukusanya maoni, lakini vile ninaona Raila Odinga, unajua sasa yeye alikuwa ametoa uamuzi, angetangaza, lakini sasa kwa sababu alipata joto kali la kisiasa, pingamizi hapa na pale, baadhi ya wanasiasa kutoka mrengo ama chama cha ODM walisema ya kwamba hawaingii katika serikali, ikabidi Raila Odinga abadilishe msimamo na akasema ya kwamba sasa ameanzisha mchakato wa kukusanya maoni na kutangaza baadaye. Kwa hivyo Raila ako mahali ambapo hajafanya uamuzi. Kuingia serikalini ni 50, kutoingia serikalini ni 50, yani asilimia nusu pini nusu, kuingia ama kutoingia katika serikali ya sasa. Let's wait and see what is going to happen politically wakati wowote kuanzia sasa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya OMOKENYA TV, kuna kitufe hapo chini, naomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe hicho, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asante, Mungu azidi kuwabariki. Tukutane in the next video. Bye bye for now.